Niko jela.
Mdogo wangu hapa namwambia huyu ni shoga, ataua watu.
Hapa diskani, nimekaa jela kisogo hapa kisogo, nimekaa jela.
Sasa alikuwa anataka kumvizia nyewe tabia yako amuue jela.
Mimi kesi usema na uzuraji, nilikuwa kesi usema na uzuraji. Mimi kesi usema na uzuraji hapo nikakaa mimi na mama na akili zangu, mimi sio shoga.
Huyu ana akili zake, huyu alikuwa ni shoga. Sasa ukishaharibiwa shoga, ulikuwa unajua shoga wewe, maana ya shoga kweli wewe mama?
Namuona kabisa pale jela anacheka cheka. So ile ninaambia kafueni kafueni, tunaenda kufua. Ya kafua na kama umeona anacheka cheka tu, yani sio zake tena takisengeza kishoga shoga tu, yaani hatumuelewi.
Hauna ujanja, ukishaguswa una ujanja gani? Hamna mtu mwenye roho kama
Kumbe alafu
Achana na hiyo
shoga.
saa ingine anakuwa amekaa amenyamaza amekula mbuzi, kumbe ndo
tumefanya
Sasa
anatengeneza hapo kitu ndo anatengeneza kwamba nikitoka uraiani.
nikitoka uraiani
Nikitoka uraiani kumbe nafanya hapo Arusha mjini. Wara yote hataamini.
wataamini kwamba nimefirwa kweli.
Hataamini. Ndo kama hii hapo hivyo.
sasa ndo kama hivi
Kama nimerasiwa kweli kama ni shoga.
Sasa ndo kitu amechafanya na kweli ametimiza na ametimiza, lakini
Ndo hii hapo sasa kuja kutengeneza hapo hapo uraiani ndo hii hapo. Na kitu alichowaza hajakosea na ametumiza kitu reality alichokuwa kipindi kwa jina amekiwaza.
amekifanya,
Na amefanya reality kama alivyokiwaza. Na mkuja hajakosea. Ni mdondosho, ni mdondosho, ni mdondosho, ni mdondosho na kujishangaa na kudondosha.
hajakosea kweli. Lakini mimi bado sijaamini kweli ni yeye ule mtoto.
Ila shida, kwa nini maaskari wanamficha huko
Aseni, story ni nyingi sana, lakini tunaendelea tena kuwasikiliza watu
Kwa nini
ndani?
wengine.
asitolewe watu
Kingine ni hivi, kwa nini wanamficha tusimuone?
Wanamficha hatujamaliza. Kwa nini wanamficha?
Nataka watu wote hapa
tuone
ni yeye
roho zirizike, waondoke hapa, roho rimezika,
maana kuna machali zangu tuliokaa nao jela, umeona watu
Wakati wao wanamtafuta
tumemuona huyu hapa.
wanamjua,
wameshindwa kumpata.
Sisi tunamjua, umesikia?
nikwambie bana, ni huyu
Hapo watu wengi hapa hawamjui, yaani wengi hapa
Wananchi wameshirikiana.
hawamjui.
hawamjui, wanataka hata wamuone wamjue.
Safi sana, safi sana, hapo umeongea kweli kweli, mdogo wangu umeongea ukweli.
Sisi tunamjua. Huyu hapa anamjua, mimi namjua, watu wengine baadhi wanamjua. Tumekaa tena tunamjua. Na kuna baadhi hapa hawamjui, wanataka hata wamuone tu, japo ni marehemu.
Tumekaa naye wamuone tu kwamba ni yeye.
Wamuone. Ndio kumbe ndio huyu hapa Dangote, Aliko Dangote ndio kumbe ndio huyu hapa.
Alikuwa anatesa watu, kumbe ni mtoto huyu hapa.
Alikuwa sasa kwa kachalika kadogo, kashamba.
Kadonye nyeje kanashushwa vyombo, kanakalia ndoo ya watu.
Kasha vyombo jela tunakajua. Jela kasha vyombo tunakajua.
Ali unaitwa
Mamangu yuko wapi? Namtafuta.
kaa hapo hapo atakuja.
Eh.
Yaani habari ifike kwa Mama Samia tusaidie.
Sawa,
Mama Samia.
Au tuende hiyo maandamano.
Ni reality. Reality
Ifike kwa Mama Samia hii habari.
ni reality ka.
za dukani. Sawa sawa.
Huo wacha wanani endelea na
Basi hujajua tu mjomba wangu.
Haina noma.
unakaa wewe. Mama atasikiaje huko?
Wamuone. Basi sawa.
Mama atasikiaje?
Ngoja tufanye namna hapa, tutaongea na uongozi pale ili huo mwili uletwe hapo ili muweze kuongea nao vizuri.
Wewe ni kwamba tunateseka nini? Alafu naona na mimi semeni chunana.
Basi haina noma.
Watupeleke kama vile Mimi nasemaje hivi, atuonyeshe tu au atupe kichwa tu tuondoke nalo.
Sister, naona unasemaje? Uona ndugu yako yote aliyepoteza maisha?
Mimi na ndugu wangu na mtoto wa mdogo wangu ambao amepigwa kisu juzi jana kwa mkia leo, ambao ni jana kwa mkia leo kisu, alafu na ni mjamzito, akamchukua kabisa mtoto tumboni akaondoka naye, akamvuruta kabisa, akavuta kila kitu. Hiyo ndo roho imeniuma zaidi.
Yaani sielewa vizuri kwamba alifanyaje?
Hiyo ndo yaani alimpiga kisu cha tumboni alafu akamchana, sio kuchana, alimpiga tu kisu cha hapa hivi alafu akachukua ule mfuko, unajua kuna utumbo kwenye mtoto kwenye mfuko hapo, mfuko kwenye utumbo akamchukua ule alafu akaivuta na ule mtoto maskini, bora hata angezaliwa ule mtoto ningeishi naye.
Alimchana kabisa. Pembezoni. Ndio.
Hiyo ndo kitu iliyonikera sana.
Sasa ni noma sana. Basi sasa ngoja tufanye namna hapo, au kuna lingine unataka kuliongeza hapo?
Mimi niongezee cheki, naongea kuhusu mama pia. Mama mwambie tuangalie kama braza saizi amekuja huyu Bwakisa huyu si askari wetu mkubwa hapa Arusha nzima, lakini cheki alichotufanyia, anatufukuza paka na mitutu, badala ni atuambie.
Na uangalie upande.
Alafu na alisema kwamba tumtafutie mtu mpaka tumpate, basi tumemletea, bado tena analeta complain kwamba hivi, hebu subirieni kwanza, mtu akiingizwa kwenye friji hawezi tolewa, sisi tunataka tukamtoe mwenyewe.
Bado tena analeta complain. Basi sawa, ngoja tulifikishe hilo jambo. Sasa hivi tumtalipata tu, mnaweza mkaona pale kila mtu ataingia ataenda kumwangalia.
Ndio hivyo tu brother.
Sawa sawa. Haya, asanteni jamani.
Tunaenda.